Vipi bro? Mbona usiku kwema?
Samahani. Nilikuwa naomba kuuliza.
Kuhusu nini?
Mimi ni mgeni hapa na nimefika mida mibovu. Unaweza kunielekeza sehemu naweza nikapata nyumba ya wageni?
Kwani umetokea wapi? Na lengo lako la kuja hapa ni lipi?
Natokea Kigoma. Na lengo la kuja hapa ni kutaka kupata msaada kuelekezwa sehemu naweza kupata nyumba ya wageni.
Sina maana lengo la kuja hapa mlangoni kwangu. Namaanisha lengo lako la kuja mjini. Unaonekana unahitaji msaada lakini kiburi sana.
Sipo hivyo. Mimi ni mfanyabiashara. Na nimekuja hapa kwa ajili ya kukusanya mzigo ili niweze kurudi nao. Lakini ni mara yangu ya kwanza kufika katika huu mji. Ndio maana nahitaji msaada wa kuelekezwa.
Sawa. Naweza kukupa msaada lakini wa kusaidiana.
Kivipi?
Hapa mimi naishi mwenyewe. Kama hutojali unaweza kukaa hapa kwa kipindi chote ambacho utakuwa unakusanya hizo biashara zako. Alafu utaangalia mimi naweza kunipoza hata 20,000 ili niweze kupunguza madeni ya kodi. Maana ukisema uende guest hapa usiku mmoja 20,000 hadi 30,000. Lakini ukitulia hapa kitonga.
Sio mbaya.
Karibu.
Tengo,
Vipi mpenzi, mbona usiku? Kulikoni?
naomba tuingie ndani. Hapa sio sehemu salama ya kuongelea.
Kuna shida gani? Unajua unanitisha.
Kuwa na amani. Hakuna shida yoyote mama mtu. Isipokuwa mwisho wa kupitia shida. Sasa umefika.
Kivipi?
Kuna boy akajichanganya akatoka huko kijijini kaamua kutuletea utajiri sisi mjini hapa. Sasa hii ndo maana halisi ya kulala maskini na kuamka tajiri.
Hebu kuwa wazi, maana naona bado unaongea kwa mafumbo.
Umeona hiyo begi iliyokuwepo hapo?
Ndiyo, nimeliona.
Sasa hiyo begi imejaa pesa. Shampiga boya huko.
Kivipi? Unataka kuniambia kwamba ushakuwa mwizi, sio?
Sio wizi mama mtu. Hizo ni harakati tu za mtu mweusi. Vipi?
Umesema kwenye libegi kuna nini?
Soso. Soso. Soso.
Oh.
Tunafanyaje sasa?
Mimi tena?
Sasa nataka nikaongee na nani yule? Laiti kwenye ile begi ungekuta pesa ungeongea hivi?
Sina maana hiyo. Ushauri wangu toka jana nimeshakwambia. Hilo begi ulirudishe au ulitupe.
Hivi nadhani nikienda naongea nini mbele yake? Na vipi kama alishaenda polisi kuripoti? Nikifika pale akinikamata?
Sidhani kama anaweza kufanya hivyo. Toka lini polisi wakaamini uchawi? Vipi?
Bora nikalitupe.
Odi.
Wewe tena. Haya, nikusaidie nini?
Sidhani kama wewe una cha kunisaidia mimi. Nahitaji kuonana na mume wako. Yeye ndo anaweza nisaidia juu ya kilichonileta hapa.
Sasa kama sina cha kukusaidia, Unaweza ukaangalia njia ya kumfikia kakako popote alipo.
Ngonde imepotea. Najua unaweza ukaniona mzembe, lakini haipo hivyo.
Hebu chukua nafasi yangu, kisha nikuletee taarifa kama hizo, utanionaje?
Ningekuona mzembe,
Basi hivyo ndivyo ninavyokuona.
nini kifanyike?
Kwanza Ngonde ipatikane, kisha mambo mengine yatafuata.
Unahisi ni rahisi Ngonde kupatikana? Nini inahitajika kufanya ili niweze kuipata Ngonde?
Rudi mjini pale pale ulipolipotezea.
Sawa, nimekuelewa.
Nimefika mpaka nyumbani kwake, ila mkewe ni changamoto kubwa sana. Sijui unaweza jaribu kufika.
Nikafanye nini huko ikiwa sina kile ambacho nilichotakiwa kukiwasilisha?
Lengo langu uende ukampe hizo taarifa.
Nina jukumu kubwa sana la kufanya kuliko hata jukumu ambalo wewe umeona ni la muhimu kwako.
Ungejaribu kwenda, labda ungepata msaada huko.
Anakuja.
Sawa.
Vipi, hajakwambia ni kazi gani?
Hapana. Ile kadai anahitaji vijana wawili. Nikaona sio mbaya nikifuatana mimi na wewe.
Sawa, tunaweza tukaenda. Mimi niko tayari.
Okay.
Sengo, mimi nitatoka mara moja.
Ah, sawa.
Msubirieni anakuja, maana yeye ndo atakuwa na maelekezo zaidi.
Haina shida.
Karibuni ndani.
Asante.
Kwa makini, kuna kitu atakuwa na kuficha.
Kivipi?
Atakuwa anataka kujihusisha na mambo ya kishirikina. Sasa kaona kukwambia moja kwa moja ni shida, ndio maana katumia hiyo njia.
Sidhani. Sengo namwamini na huwa hana hayo mambo kabisa. Amekuwa akinishirikisha mambo mengi sana.
Basi kwenye hilo tifanyie uchunguzi, utaniambia. We bado wajui wanaume vizuri. Hapo hakuna cha kuguna, huo ndio ukweli. Na usiponiamini leo, basi kuna siku utaniamini.
Ndiyo, nimeshaanza kulifanyia kazi, lakini hapa habari za kufurahisha, Ngonde imepotea. Alipewa Kakoso aje nayo mjini. Sina uhakika, ila hizo ndio taarifa nilizonazo kutoka kwenye chanzo changu. Sawa, lakini pia hilo halitonifanya nisite kufanya kile nilichokikusudia. Sawa, leo nadhani wataelekea sehemu husika ili nikamalizane nao.
Samahani anko.
Umefika muda gani hapa?
Sasa hivi.
Hakuna ulichokisikia juu ya yale niliokuwa nikiyazungumza hapa?
Mbona upo peke yako? Sasa utazungumza na nani au sijakuelewa?
Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa naomba ruhusa niende nyumbani mara moja. Ni safari ya siku moja tu kisha nitarudi.
Kuna shida gani? Mbona ghafla sana?
Nimepigiwa simu kuna urithi unatolewa. Kwa hiyo ni kesho tu kisha kesho kutwa narudi.
Sawa, ila chunga ahadi yako ya kwamba unaenda na kurudi.
Asante, nitafanya hivyo.
Ulipolitoa.
Vipi, umefanikiwa kulitupa?
Ndio. Ila kuna kitu kama sijakielewa hivi.
Kipi hicho?
Kwanza nimeenda kulitupa, nikashangaa likanirudia na kunipiga. Sasa hivi narudi nafika ndani nalikuta ndani.
Yaani umeenda kulitupa tunavyoongea hapa lipo ndani?
Eh.
Vipi jirani? Mbona unaingia kwako unanyata kama mwizi? Kulikoni?
Kawaida tu. Kwani vipi?
Ehe. Na vipi kukaribisha mgeni alafu namkimbia? Unakaribisha mgeni na baya zaidi hata mjuani. Unaamka alfajiri unaondoka bila hata kumwaga.
Nilipatwa na dharura mara moja na nilimwacha bado kalala, kwa hiyo nikaona nisimsumbue. Isitoshe nilijua kama nitawahi kurudi.
Sasa angekuibia, nani ungekuwa kwanza kumuuliza kuhusu vitu vyako?
Sasa jirani, kwa vitu gani vya muhimu kihivyo nilivyokuwa navyo hadi nimweke mlinzi?
Nikuulize kitu. Kuna mzigo wake wowote ambao uliondoka nao? Na kuuliza natoa macho.
Yeye ndo amekwambia hivyo sio?
Kwa hiyo unataka mimi nikujibu swali lako ikiwa swali langu bado hujalijibu? Haya baba.
Ah, sharara.
Naweza onekana msumbufu sana, ila ukweli utabaki pale pale.
Ni ukweli upi ambao unauzungumzia?
Rudi mjini ukaonane na Roki, anaweza kukusaidia kuipata Ngonde.
Unahisi ningekuwa napafahamu anapoishi Ngonde ingepotea?
Lakini bado naweza kukupa maelekezo, na si hivyo tu, hata kwa kufuatana na mimi, hilo nalo bado ni gumu kwako.
Kwa nini hukufanya hivyo awali?
Hukutaka kuniaga, ila kama ungeniaga basi ningekupa maelekezo ambayo moja kwa moja angekufikisha.
Basi ilishatokea, acha ibaki hivyo.
Samahani, unaweza kunieleza japo kwa ufupi Ngonde ilivyopotea?
Hakuna taarifa zozote ambazo umezikuta mtaani?
Kuna mdada tu aliniona wakati nafika pale, akaanza kuniuliza maswali yake ya kipuuzi puuzi tu.
Yapi hayo?
Nadhani alionana na yule jamaa na akaongea juu ya mimi kuondoka bila kumuaga. Sasa najiuliza nini kingine waliongea zaidi?
Sengo, yaani umekutana na mtu ambaye umeonana naye unashindwa kumhoji vizuri ili ujue nini kinaendelea?
Wewe sasa wewe mjui vizuri yule binti. Yaani yule binti ni mbea na anapenda umbea zaidi hata umbea wenyewe. Sasa pale ningeanza kumuuliza maswali ili jambo najua lingekuwa kubwa. Tena kubwa.
Na vipi kuhusu vitu vyako mle ndani? Usalama upoje?
Vitu nimevikuta tu kama nilivyoviacha. Lakini kitu ambacho kinanifanya niumize kichwa, yule jamaa sijui ni nani.
Mimi nahisi atakuwa ni mganga. Unajua waganga wengi wa vijijini huwa wanakuja mjini kwa lengo la kupata wateja tu. Maana huu mji wengi wanaamini bila mganga kufanikiwa sio rahisi.
Sasa kama angekuwa mganga mimi ile begi lingenisumbua. Sasa angepiga tu ramli peke yake huko, akajua begi lake lilipo akaenda akachukua.
Majibu ya maswali yako hapa huwezi pata. Maana si wewe wala mimi, hakuna anayemjua. Ni zaidi ya kuhisia tu. Vipi? Kuna kitu umepata ufumbuzi?
Hapa mimi nadhani ni kumtafuta mganga tu. Akatusaidia juu ya kulijua hili jambo vizuri.
Bwana Sengo, inatoka tuanze safari usiku ili ile kazi tukaifanye leo leo.
Sawa. Ila kuna kitu kama hakipo sawa
Kivipi?
juu ya ile kazi ambayo tunatakiwa kwenda kuifanya.
Sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Unajua,
Kwani umeona nini?
ina maana wewe ile begi uliona?
Sijaona begi ndio maana nimekuuliza.
Hii inakuja.
Sengo.
Leo kuna ujio wa Sesi na inavyoonekana atakuwa na taarifa muhimu sana.
Kwani hajakwambia kuwa kuna taarifa gani ambazo zimemfanya yeye aje?
Hapana, nadhani labda kutokana na mazingira ya eneo husika. Acha aje.
Ni sawa, ila nina mashaka sana na Kakoso juu ya ile ngonde.
Kwa nini? Na hofu yako ni ipi?
Hivi alishakupa maelezo namna ilivyopotea au na wewe kakwambia tu imepotea?
Kiukweli hajasema zaidi ya kusema tu imepotea kabla ya kufika sehemu husika.
Nahisi kuna mchezo unaendelea, yeye pamoja na Roki.
Unahisi ni rahisi kufanya hivyo?
Sio rahisi, ila kutokana na majibu yake naweza kuamini hivyo. Kuna kitu atakuwa anakificha juu ya kilichomtokea.
Basi unapaswa ulifanyia uchunguzi sana.
Samahani, nilisahau kuiacha funguo. Vipi? Mbona kama haupo sawa? Usitaki kuniambia habari za lile begi.
Wewe unadhani zitakuwa zipi zaidi ya lile begi? Yaani sijui nini kinataka kutokea katika maisha yangu. Sielewi.
Shida ni nini haswa?
Yaani lile begi linanitokea katika mazingira ambayo mpaka sasa naanza kuogopa.
Na baada ya kukutokea, nini kiliendelea?
Wewe unadhani nini kingeendelea zaidi ya kukimbia?
Sengo, siku zote matatizo hayakimbiliki. Unavyolikimbia hilo begi wala sio suluhisho kuwa hilo.
Kwa hiyo nilipaswa kufanya nini wakati begi lilikuwa linaelekea upande ambao nilokuwepo? Ha? Kama ungekuwa wewe ungefanyaje?
Kama utabahatika kukutana nalo tena, lichukue. Kisha tujue tunairudisha vipi.
Nilipokea taarifa za ujio wako
Kutoka kwa nani?
kutoka kwa Bigegedu. Bila shaka utakuwa na mpango mzuri, na kama sio mpango basi taarifa.
Wewe ndo wasema, ila sijasema mimi. Na pia sina chochote cha kuongea na wewe kwa sasa. Kwa nini unanishika hivyo?
Bila shaka utakuwa umekuja na taarifa kuhusu Ngonde, maana najua wewe ni mtu wa halali.
Unahisi naweza nikakujibu swali lako ikiwa swali langu umeshindwa kulijibu?
Loki ana mpango gani kuhusu Ngonde iliyopotea?
Wewe ni nani? Na unajua nini kuhusu Ngonde?
Binti nimemfananisha au?
Kwa nini?
Kama nishai kumuona kwa Rock. Sasa ukafikaje fikaje?
Sidhani kama ndiye yeye. Watu kufanana ni kawaida sana.
Sidhani. Nakumbuka nishai kuambia juu ya hii kazi. Mimi nina mashaka nayo kidogo.
Achana naye. Twende. Muda ndio huu. Na tunatakiwa leo kazi silale.
Afadhali nimekukuta mzee wangu. Kuna shida kidogo.
Hilo nalijua. Na ndio maana amenikuta nje.
Shida nini? Maana kule kuna moshi mwingi sana.
Kakosa amepoteza ile ngonde kabla hajafika kwa mhusika.
Sasa itakuwaje?
Hilo ananiuliza mimi. Ikiwa umekataa kulipeleka, na wewe unajua sehemu unapotakiwa kwenda.
Mimi sio kwamba nilikataa. Hapana. Ila hata kakaangu mwenyewe hataki kuiona hii sura yangu pale nyumbani kwake. Vipi kama ningeenda na ile ngonde? Kwa mzee sasa tunafanyaje?
Ashara. Usifungue! Njenje, niambie unavyojisikia.
Hapa nilipo sioni chochote. Nasikia kichwa kinaniuma sana.
Yaani bwana umezingua kinoma. Mimi nilikwambia usiguse. Ah, wewe umefuata nini sasa kwenye ile begi? Nini ulichokifuata hapa kwenye begi?
Huu sio muda wa kuanza kulaumiana. Naomba nifike nyumbani.
Sawa. Ila sijui kama tutatoka hapa. Maana mimi sikumbuki njia yoyote ile, sikumbuki chochote kuhusu njia.
Sengo, omba msaada lakini hapa tutoke.
Kaka. Vipi kaka? Karibu tena. Ulikuwa unamuulizia Sengo?
Toka nilivyoondoka hapa, umebahatika kumuona akirudi?
Ndiyo, alirudi na nilimpa taarifa zako.
Alikuwa amebeba nini?
Hakuwa na chochote. Alikuja yeye kama yeye.
Leo umebahatika kumuona?
Hapana. Tangu nimuone ile siku sijamuona tena. Vipi kwani?
Kama utabahatika kumuona tena, mwambie namtafuta.
Kwani Sengo ni nani yako hadi mnatafutana hivyo? Unataka kuniambia hata namba zake hauna?
Una uhakika nazo taarifa?
Ndiyo, na inawezekana hilo zoezi litakuwa limefanyika jana. Na kama hawajalifanya jana, basi wanaweza kulifanya leo.
Nitalifanyia kazi. Na vipi kuhusu Msonge? Ameufunga pale nyumbani kwake?
Hapana, hajafanya hivyo. Na inavyoonekana anataka kabisa kujitoa kwenye ile agano.
Hilo halitawezekana ikiwa awali alikubali. Una jambo moja unatakiwa kulifanya, ila kwa siri kubwa sana.
Lipi hilo? Na linatakiwa kufanyika lini?
Utakaporudi mjini.
Mambo vipi dogo? Tumepatwa na shida kidogo. Hapo unavyomuona ndugu yangu haoni. Na sisi ni wageni maeneo haya. Vipi unaweza kutuelekeza njia ya kuelekea mjini?
Nini kimemkuta? Na mlikuwa wapi?
Hata sijui nini kimemkuta. Yaani hapa alipo haoni na anapata maumivu makali kinoma.
Sasa kwa nini mnataka kuwahi kurudi mjini ikiwa yupo kwenye hali mbaya?
Sasa unadhani sisi tunafanya nini ikiwa sisi ni wageni hapa?
Nataka kuwasaidia.
Msaada upi huo? Mimi nadhani msaada wa kwanza ungekuwa wewe kutuelekeza njia ya kuelekea mjini. Alafu hivyo vingine vitafuata. Mdogo wangu, naomba msaada wako. Walau tupate tu njia. Njia tu mdogo wangu, tuelekeze, tunakuomba.
Nifuateni.
Dada. Dada. Samahani. Nilikuwa nahitaji msaada.
Bila samani.
Wewe ni mwenyeji kwenye mitaa hii?
Ndiyo, nimezaliwa hapa hapa.
Kuna kijana mmoja nilikuwa namuulizia. Anaitwa Sengo. Sijui unamfahamu? Vipi? Unamfahamu?
Wewe ni nani yake? Na mnafahamiana?
Ndiyo. Ni jamaa yangu. Ila tulipotezana muda mrefu sana. Sasa nimeambiwa anaishi mitaa hii.
Mara mwisho kuonana naye ni lini?
Ni muda mrefu sana. Kama miaka miwili iliyopita. Nilikuwa nahitaji kumuunganishia kazi maeneo ambayo ninayofanya kazi mimi. Lakini kwa bahati mbaya nikapoteza mawasiliano. Sasa hivi zimetoka tena nafasi. Ndio maana namtafuta.
Oh, usijali shemu. Sengo naishi naye kwangu. Sasa hivi alipata matatizo akahama kwake kwa muda.
Oh. Poleni sana. Kwa hiyo kwa sasa yuko wapi?
Kuna sehemu jana alienda, alipata kazi. Alitegemea kurudi jana ile ile. Ila kwa bahati mbaya hakufanikiwa kurudi.
Nitampataje?
Twende nyumbani ukamsubiri. Na kama akichelewa kurudi, basi ujue wapi pa kumtafutia. Naona bado hajarudi. Ngoja nijaribu kumpigia simu.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Please try again later. Thank you.
Hapatikani.
Ila wewe unaishi naye hapa?
Ndiyo. Ila nadhani mpaka jioni atakuwa akishafika.
Basi sawa. Nitajaribu kurudi jioni.
Samahani Shem. Tumeongea mengi ila sijakufahamu walau hata kwa jina.
Naitwa Kakoso.
Sawa. Karibu tena.
Samahani mara moja. Yule binti unamfahamu?
Si kama namfahamu hivi, anakaa mjini. Si tunaweza kuongozana naye? Maana anaonekana kama anaelekea mjini yule.
Haishi mjini, anaishi hapa hapa. Na hapo anaelekea nyumbani kwao.
Kwa huko unapotupeleka ndo njia kuelekea mjini, sio?
Shida nini hasa mpaka sasa hujapata mrejesho wa kile ulichoagiza?
Nadhani ni swala tu la mawasiliano na hapatikani kabisa. Mbaya zaidi, namba ya yule mwenzake sina.
Unahisi watakuwa wamefanikiwa kazi yako kama ulivyotarajia?
Hapo majibu ya moja kwa moja sina, ila nadhani watakaporudi ndio watakuwa na majibu rasmi.
Vipi kama wasiporudi, nini utafanya?
Nini unataka kumaanisha? Yaani wasirudi kwa sababu zipi?
Unahisi mtu aliyeenda kudili naye ni rahisi kama unavyodhani?
Nini maoni yako juu ya hili endapo wasiporudi?
Una kila sababu ya kwenda Itebula.
Yaani mimi niende tena Itebula? Niende nikafanye nini?
Utalazimika kwenda Itebula, ila utafikia Lugongoni B ili kuleta taarifa zaidi juu ya kile ulichokuwa unataka wakifanye.
Ila mbona Lugongoni B na Itebula sio mbali? Unahisi hawezi kupata taarifa zangu kuwa niko pale?
Unapaswa kuingia kwa siri na ufanye uchunguzi kwa siri pia.
Nisubirini hapa. Niliwaacha hapa nje. Sasa sijajua shida nini.
Hapa wamepakumbuka, ndio maana wameondoka.
Wanapakumbuka?
Ndio.
Kivipi?
Kuna kazi walipewa na Loki jana usiku, ila kabla hawajaifanya walikutana na kile walichokikuta.
Kuna haja ya kuwafuatilia na kuwekea kizuizi cha kutokufika mjini?
Hapana, haina haja.
Kwa nini?
Kakoso alishafahamu anapoishi huyo kijana, maana ndiye aliyehusika kwa upotevu wa ng'ombe.
Unahisi Kakoso anaweza kuipata hiyo ngonde?
Kwa nini sehemu ambayo tulipelekwa kwa ajili ya msaada Wewe uliamua kunitoa kwa haraka. Sengo. Sengo. Sengo.
Nipo hapa.
Mbona umekaa kimya baada ya kukuuliza swali langu?
Sehemu ambayo tulipelekwa ilikuwa sio salama kabisa.
Kwa nini?
Bro, samani. Kaka. Samani mara moja. Mambo vipi ndugu yangu?
Safi. Vipi, kwema?
Ah, wala sio kwema kaka.
Shida nini?
Nilikuwa naomba unielekeze njia ya kuelekea mjini, maana tuna matatizo sana.
Sawa. Mimi mwenyewe naelekea huko huko. Basi kama hamtojali, tunaweza kuongozana kwenda kupata gari hapo mbele.
Baba sawa.
Kuna kazi nimempa Limenga ili akaifanya nyumbani kwa Loki.
Kazi gani hiyo?
Nimempa kirogwa ili akakihifadhi nyumbani kwa Loki. Kinaweza kusaidia kuivuta Ngonde nyumbani kwake popote ilipo.
Sidhani kama kinaweza kufanya kazi ikiwa hajajenga nyumbani kwake Msongo.
Kwa hiyo nimefanya makosa kufanya hivyo?
Hapana, ila jaribu kuwa nashirikisha baadhi ya kila mambo.
Basi nitampa maelekezo nini afanye kabla ya kuweka kirogwa kwenye nyumba ya Loki.
Unadhani atakiweka vipi ikiwa hata kuingia ndani mkewe hamruhusu?
Kuna maelekezo nimempa.
Habari yako? Nakusalimia uitikii. Nikusaidie nini?
Naweza kukuuliza swali kabla ya kueleza shida yangu? Jana ulikuwa katika kijiji cha Itebula?
Ndio wapi huko?
Kwani nyinyi mko mapacha? Yaani una mwenzio?
Naona sikuelewi. Unaweza nielezea shida yako labda?
Na shida na Roki.
Ingia.
Karibu shemu. Nilitoka mara moja.
Sengo alirudi?
Hapana, hajarudi. Na mbaya zaidi, hapatikani hewani.
Una uhakika Sengo anaishi hapa? Yaani unaishi naye?
Vipi kwani? Mbona kama haumtafuti kwa heri? Kuna shida?
Unaonaje ukijibu swali langu? Kama ukitaka maswali juu hicho ulichouliza.
Sengo hajarudi na sijui yupo wapi.
Yaani kivipi haoni?
Haoni kama unavyojua mtu akiwa haoni. Yaani hana uwezo wa kuona chochote kile zaidi ya kuona kiza tu.
Ni nini kilitokea mpaka kufikia hatua ya kutokuona?
Sharara. Bro, acha tu mimi niseme ukweli. Huenda naweza kupata msaada kwako.
Sasa ile begi ambalo nililiiba nikizani kuna pesa, kumbe ndio lilikuwa na uchawi na ndio lilomtia upofu.
Hilo begi lipo wapi? Unalo wewe?
Sina. Mimi baada ya kuona lina uchawi nilienda kulitupa. Na lishanifanyia mambo mengi sana.
Ulilitupa wapi? Na mbona hiyo hadithi yako haiingiliani na swala la Njenje kupofuka macho?
Mimi nilitupa tu ovyo. Sasa tulipoenda kwa wale mzee tulilikuta nje. Njenje ndo akaenda kulifungua.
Ah. Sasa napata majibu.
Nimebahatika kupafahamu sehemu anayoishi mtu aliyochukua ngonde.
Umeonana naye?
Hapana.
Basi ni vizuri. Ila kwa sasa nilikuwa na wazo. Leo Roki yuko nyumbani na huwa hatoki kabisa. Kwa nini tusiende? Maana yeye ni mwenyeji sana, anaweza kutusaidia kuipata ile ngonde.
Ni sawa, tunaweza kufanya hivyo.
Basi sawa, tunaweza tukaenda. Odi.
Karibuni.
Asharara. Kazi imekuwa ngumu sana. Na nahisi kuna mchezo upo nyuma ya kile kilichomtokea.
Kivipi?
Kwanza kule tulipoenda, Njenje amepatwa na shida ya macho baada ya kulikuta lile begi na akalifungua. Yaani mpaka hivi sasa tunavyozungumza Njenje haoni.
Mungu wangu. Na nyinyi kule mlienda kufanya kazi gani? Najua haupo sawa. Tutaongea hayo baadaye. Ila kuna rafiki yako anakutafuta.
Nani?
Alijitambulisha, anaitwa Kakoso. Na alidai kuwa mlipotezana muda sana. Sasa amekupatia kazi.
Mbona mimi simkumbuki huyo? Yukoje kwani?
Ni mkaka hivi. Haongei sana. Muda wote amekunja sura. Mara nyingi huwa amevaa koti kubwa na mzula.
Huyo mimi sio rafiki yangu. Huyo ndio yule jamaa ambaye nilichukua begi lake na nikajua kama kuna pesa.
Unasemaje?
Ipo hivyo. Na nahisi atakuwa anataka begi lake.
Na jana usiku nilimuona maeneo haya, ila tu sikutaka kukwambia.
Na amelijuaje jina lako? Au ulimtajia?
Hapana, sikumtajia jina langu.
Basi ni bora kama atarudi umwelekeze ukweli na kumuomba msamaha ili mjue mnalipataje.
Karibuni.
Asante sana. Nimejaribu kuja mara kadhaa tu hapa nyumbani kwako, ila mkeo amekuwa kikwazo sana.
Pole.
Nilikabidhiwa ngonde ili niweze kukuletea, lakini kwa bahati mbaya imepotea.
Ngonde imepotea? Kivipi?
Taarifa iko hivyo, na ukisema kivipi imepotea, hakuna majibu rasmi.
Mnakosaje majibu yaliyo rasmi akati aliyekabidhiwa na kuipoteza yupo hapa? Kakoso, ngonde imepotelea wapi?
Imepotea hapa hapa mjini.
Kwa hiyo nini lengo lenu la kuja hapa kwa sasa?
Tunahitaji msaada wako ili ngonde iweze kupatikana.
Msaada upi?
Kwa muda ambao Kakoso anaitafuta, tulikuwa tunaomba kae hapa huku mkishirikiana kuitafuta kwa pamoja.
Hapa kwangu hakuna nafasi. Namaanisha hakuna chumba cha kumuhifadhi.
Mimi nilikwambia kuwa makini na Sengo, umeona sasa?
Ila hahusiki na uchawi. Yeye alichukua, alijua lina vitu vingine.
Kwa hiyo unataka kunithibitishia kuwa Sengo ni mwizi, sio?
Bila shaka ulimpa Sengo taarifa zangu.
Ndiyo. Ila begi lako alishalitupaga muda sana, baada ya kukuta ndani yake kuna uchawi.
Nahitaji kuonana naye leo.
Kitu gani hicho ulichokizika hapo? Na lengo ni nini? Unaweza ukaniambia hiki ni nini? Na nani aliyekutuma kuja kufikia hapa? Nahitaji kujua kitu gani ulichokuwa unakifukia pale. Lengo lako ni nini? Na nani amekupa?
Rudi kwenye agano kabla ya kuhitaji majibu yangu.
Agano? Agano lipi hilo? Na wewe ni nani?
Mtafute Kakoso, kisha mrudishe Ngonde mikononi mwako na kulitimiza agano lako.
Unajua nini kuhusu Ngonde?
Fanya kwanza nilokuagiza, kisha hayo mengine utayajua baadaye.
Kwa hiyo wewe hapa hukuja kwa ajili ya kuomba kazi. Ulikuja kwa mpango wako wa kando, sio?
Ulifanikiwa kwenda kwa Loki?
Ndio. Na nimemueleza kila kitu. Lakini ameonyesha hana nia yote ya kukupa msaada. Anajali tu mambo yake.
Nipe msaada wa kufika nyumbani kwa Loki, nikaongee naye. Anaweza nielewa. Labda hajaamini ulichomwambia.
Sawa. Kwa hiyo tunaweza kwenda hata sasa hivi.
Ndio. Vipi? Mbona kama umesitisha safari? Kuna shida?
Bro, naomba unisamehe. Najua nimekukosea pakubwa sana. Ni tamaa tu za vijana.
Naomba nimuombe msamaha kwa alichokifanya. Na muangalie mnalipata vipi begi lako.
Uliweka wapi mzigo wangu?
Mweleze ukweli. Unaniangalia nini?
Kaka, lile begi mimi nilitupa.
Ni baada ya kukutana na vitu ambavyo mimi sikuvielewa.
Kwa hiyo nalipataje?
Yaani hata sijui. Maana lile begi ni la ajabu sana. Juzi tu hapa nimelikuta katika kijiji kimoja hivi kinaitwa Itebula. Na ndio lilosababisha yule jamaa wangu alionikutana naye pale kuwa kipofu.
Kwa hiyo sintoipata ngonde.
Ngonde? Ndio nini?
Acha maswali ya kijinga. Kaka, hapa mimi nashauri tu muungane na Sengo hadi huko alipoliona ili mjue mnalipataje.
Twende unipeleke huko ulipoiona ngonde kwa mara ya mwisho.
Sawa. Twende.
Hata sijui alinionaje. Na kashajua mimi ni mtosi wa halali.
Sasa kazi uliyopewa itawezekana tena kweli?
Ndiyo. Na nitakaa pale kwa nguvu mpaka atapokubali kurudi kwenye agano.
Mimi sikushauri kufanya hivyo. Rudi kwanza kwa kukutana na Bigegedu. Anaweza kuwa na busara za kukupa juu ya hicho kilichotokea.
Huamini kilichopo ndani yangu? Roki ni mtu mdogo sana. Naweza kukabiliana naye na nimejipanga kwa hilo.
Mimi sina mashaka na wewe. Ila siku zote kwenye joto busara huwa ni muhimu sana kuliko kuwahi kuwasha kipoza.
Sawa, nimekuelewa na nitafanya hivyo.
Mungu wangu. Begi si hili hapa. Na wameshaondoka. Samahani. Begi nimeliona.
Umeliona wapi?
Lipo chumbani kwangu.
Mnataka kucheza na akili yangu, sio?
Hapana kaka. Kama nilivyokuambia hapo awali, kwa lile begi sio la kawaida. Lina mauzauza mengi sana.
Twendeni basi. Lengo si lilikuwa kwenda kulitafuta begi. Na lishaonekana. Au kuna lingine?
Habari yako bro?
Safi. Wewe nani?
Naitwa Lemenga, yule ambaye niliwaonyesha njia ya kuja mjini ulipokuwa kule ulipopata matatizo.
Ah. Karibu sana.
Asante sana. Samani, nilikuwa na shida na yule jamaa yako uliyekuwa naye siku ile. Sijui yupo?
Hapana. Haishi hapa, amesharudi nyumbani kwake.
Nawezaje mpata? Maana nilikuwa na shida naye sana.
Sijajua unawezaje kumpata, maana sina hata uwezo wa kufika nyumbani kwake kama unavyoniona, ila kwake napajua.
Sawa. Unaweza nielekeza walau basi hata kwa jina la mtaa na jina lake pia, ili nikifika tu hayo maeneo niulizie.
Anaitwa Sengo, anakaa mtaa wa Nyagabo kwa Katenza.
Asante sana. Basi sawa, acha nijaribu kufika.
Sawa.
Liko wapi?
Lilikuwa hapo juu ya kitanda.
Hii sasa kesi mpya. Mtu mwenyewe yule unamuona hata kutabasamu hajui. Ah, tunafanyaje sasa?
Itabidi muende tu mlipokuwa mnaenda.
Kirahisi rahisi tu. Ah, yani naona kabisa nanuia kifo changu mimi mwenyewe, naona kabisa naona. Yaani sijui kama huyu jamaa ametaniacha salama, walai tena sijui. Ah.
Acha nikaongee naye mwenyewe. Hii ilishakuwa ni tatizo. Haina haja ya kumwogopa. Kaka, begi lako halipo. Kweli tena, lilikuwa ndani. Na nilipoliona ndio nikawafuata. Ila cha ajabu alipo.
Nitie Sengo.
Sengo! Sengo!
Unataka kucheza na akili yangu?
Mimi tena kaka hapo nahusika na nini hapo kakaangu? Mimi nahusika na nini kakaangu? Huyu sasa ndo kasema begi lako kwamba liko ndani. Ndio tumekuja hapa kwa niaba hiyo. Sasa mimi nahusika na nini tena ndugu yangu?
Unavyosema Soso, unataka kumwaminisha nini juu yangu?
Wewe ndio unasema begi liko ndani, au sio?
Twende nipeleke sehemu uliposema ulivyoona mwanzo.
Odi.
Karibu. Karibu.
Asante sana. Bila shaka hapa ndo nyumbani kwa Sengo, si ndio?
Ndiyo, ila sikufahamu na sijawahi kukuona kabisa. Ni nani yake?
Kwa bahati mbaya sijui hata nijitambulishe vipi, maana tujuani kivile.
Sijakuelewa.
Kiufupi niliwahi kuonana naye mara moja tu kijijini kwetu na nikarudi naye hapa kwenye huu mji, maana walikuwa wamepotea na rafiki yake.
Sawa, Hapa ndio ni kweli nyumbani kwa Sengo, ila amehama muda kidogo, japokuwa kila kitu chake bado kipo.
Alihama na kila kitu chake bado kipo. Sasa hapo kama kivipi?
Nahisi kuna jambo alifanya na kuna mtu anamkimbia, maana huwa anakuja hapa mara kwa mara na sijui ana shida gani.
Okay, basi sawa. Kama nitapata wasaa nitarudi hapa siku nyingine.
Sawa, karibu tena.
Samahani, naomba kukuuliza. Hilo begi umelitoa wapi? Maana kama sijalifananisha basi litakuwa ndo lenyewe.
Unalifahamu vipi hili begi?
Nadhani ingekuwa busara kwanza kujibu swali langu kabla hujaniuliza la kwako.
Hili begi lina matatizo sana. Mume wangu aliliokota. Sasa limekuwa na mauzauza sana.
Samahani, naliomba hilo begi, maana tumekuwa tukilitafuta kwa muda mrefu sana na lina vitu vya muhimu sana.
Lina nini humu ndani kama hili begi ni lako?
Kwani umebahatika kulifungua?
Nijibu swali langu. Si umesema kwamba hili begi ni la kwenu na mmekuwa mkilitafuta kwa muda sasa?
Kiufupi hata nikikueleza sidhani kama utanielewa. Tafadhali naomba hilo begi. Hebu subiri kwanza. Ina maana uniamini kwa hiki ninachokisema kuhusu hii ngonde?
Kwa hiyo sintoipata ngonde.
Ngonde? Ndio nini?
Ngonde?
Na ndio maana nikakwambia uweze kunielewa. Ila ni hatari sana. Naomba ukae nalo mbali.
Ehe. Bro, yule pale ndo anajua begi lako lilipo.
Shau. Ngonde iko wapi?
Ngonde? Ina maana hujui ni jinsi gani tutasubiria majibu kutoka kwako? Yaani swali natoka kukuuliza unaniuliza mimi?
Ipo hivi. Mara mwisho huyu alitupeleka kwa mzee mmoja hivi. Huko ndo lilipokuwa hilo begi. Na ndo lilomfanya jamaa yangu kuwa kipofu. Na sisi baada hapo tuliliacha hapo hapo.
Ni wapi hapo ulipowapeleka?
Kwa mzee Maliwata.
Tunaweza kwenda?
Lemenga, na yule binti unamfahamu?
Hapana, sura yake ni ngeni kabisa, na sidhani kama nishawahi kumuona sehemu yoyote ile.
Na alikwambia alikuwa anaipeleka wapi Ngonde?
Hata sikutaka kumuuliza alikuwa anaipeleka wapi, ila tu nilitaka nikabidhi, na baada ya kumuelesha kwa kina ndo kaanza kunikabidhi, ndo ikatokea hii dhoruba.
Basi kuna haja ya kumfahamu huyo dada na kupata taarifa zaidi za Ngonde.
Ni sawa, ila tutamuonea wapi? Maana sijui alipokuwa anaenda wala alipokuwa anatoka.
Tutajua tu, na pia hata kufahamu anapoishi. Wewe unaweza kwenda.
Vipi ndugu yangu, kwema? Umerudi tena huko?
Ndio. Huyu unayemuona hapo ndio alinibia ngonde nilipokuwa mjini. Na kwa maelezo yake anadai ipo huku.
Yaani Sengo ndo aliyechukua ngonde mikononi mwako?
Ipo hivyo. Na hata siku alokuja katika huu mji walikuja kwa nia ovu sana, japo sikuwaambia.
Mimi sidhani kama kuna haja ya kuzungumzia hayo hapa. Tuangalie namna gani tunaweza kupata hilo begi la bwana mkubwa. Maana mpaka sasa hivi akili yangu haiko sawa unajua. Kwa hiyo fanyeni mpango tupate hilo begi kwanza.
Kwa sasa hivi mnaelekea wapi?
Anadai mara ya mwisho aliona ngonde kwa mzee Maliwata. Hivyo ndo tunaelekea huko akatuonyesha ishara.
Hapana, haipo huko ngonde. Niliiona mimi mwenyewe kwa macho yangu. Na hapa tunapoongea ngonde ipo mjini.
Ipo mikononi mwa nani?
Kwa sasa haipo mikononi mwa mtu. Japo awali ilikuwepo kwa mdada mmoja hivi. Na nilipojaribu kuichukua ili niadhibu. Na hapa nimetoka kwa Bigigedu kupata huduma.
Kwa hiyo unashauri nini?
Tuonane na mzee Maliwata ili atupatie poza na kisha turudi mjini kwa ajili ya kwenda kuitafuta ngonde.